Hello, mambo vipi wanangu wa nguvu, wanangu wa badi. Leo niko na introduction ambayo ni simple tu, maana nafanya kitu ambacho ni kama ni interview, ni kama nimepata mshikaji fulani ambaye mnamjua, mtu ambaye mnafahamu, mtu ambaye tunafanya kazi pamoja, mtu ambaye pia anafanya kazi ambayo mimi nafanya, mtu ambaye tunaigana, yani tunafanya vitu ambavyo bado tunawaburudisha. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko good?
Ko goody goody.
Unajua watu wengi sana walinisumbua sana bro, kutaka kujua hivi, sijui mbona wananitaka kujua kama bado uko single ama mlirudiana na yule mwanadada wako. Unajua wamekuwa wakiniulizia, hebu fuatilia. So mimi mwenyewe unajua mimi nafuata sana maoni ya watu, huwa naangalia comments zao sana, so lazima nifanye vile wao wanahitaji, maana wao ndo mabosi wao wangu yani.
Yeah.
Yeah bro. So na pia nikaona ni vizuri nifuatilie hii story nisikie vile inakuwa na at least wao wajue vile ilivyo. So bro, are you still single ama mlirudiana na yule mwanadada?
Mi naitwa Official Flexis.
Yeah.
Official Flexis ako tu vile ako.
Unajua sija kutambulisha hata jina maana wewe najua ni brand kubwa msee. Eh? Brand nzima.
So, Official Flexis ni Official Flexis na niko tu hivyo hivyo. I've not made any step of moving on.
Yeah.
Na I'm not yet to make.
Yeah.
Saizi nashughulikia venye na grow brand yangu na vile naweza saidia wenzangu pia kugrow kama vile Mungu amenisaidia pia na mimi nazidi kugrow pole pole.
Yeah. Yeah, sure. So bro, you are trying to say yani hauna mpangilio wote wa kurudiana na yule mwanadada ambaye mlikuwa naye kwenye mahusiano?
Kwa sasa na consider my family as number one thing, family first, unaona.
Yeah.
So kwa sasa ni sina kabisa makusudi ya kurudiana naye na sina makusudi ya kuingia kwa mahusiano kwa sasa.
So kitu kingine ni kitu gani ambacho kimekuforce you feel like mahusiano hayana maana kwa sasa, hebu ngoja ni consider my family, because unajua kila binadamu najua anahitaji kuwa kwenye mahusiano. Ni kitu gani ambacho wewe kimekusuta ukaona kabisa mahusiano hayana maana?
Okay, mi binafsi tangu nianze kuwa kwenye mapenzi ama mahusiano, I've always given my whole heart. Na on giving my whole heart inamaanisha nimepeana kila kitu kuhakikisha kuwa mtu ambaye tunachumbiana naye afeel kuwa nampenda, unaona.
Yeah.
So but at the end of the day, labda akiona kitu kibaya kunihusu ama acha niseme I don't know, kwa sababu mi sijai acha mtu. So yani mwisho wa siku najipata ni mimi ndio naumia sana, unaona. Kwa sababu mi nikipenda nitakuwa nimependa na moyo wangu wote, unaona.
What?
So nimeona kuliko nijiekee tena kidonda kingine, ni afadhali nibaki mimi, nishughulikie kazi yangu, nishughulikie brand yangu, then nione kama familia. Unajua saa mimi ni last born. By then nilikuwa naona comments watu wanasema, "Ah, we jamani, last born, last born." Yeah, you are just right. So kuwa last born una majukumu extra. Licha na kuwa unashughulikia familia yako, labda baadaye uko na majukumu ya kushughulikia wazazi wako, unaona.
So wewe ni last born, lakini mi vile huwa najuaga, unajua ma first borns ndo wanapitia mambo magumu kushughulikia familia, wanawalinda nyinyi ma last born kama bado kama wanakuwa kama ndo baba zao mama zenyu hivi. Mbona wewe unakuwa last born alafu ndo unashughulikia majukumu ya watu wengine wote ambao wako kwenye familia?
Okay, tumezaliwa watu tofauti, tumezaliwa kutoka familia tofauti mbalimbali, unaona. So mimi ndugu zangu zote wakubwa wamezaliwa wakati babangu alikuwa bado yuko kazini. So they have not tested the life of a parent without job, unaona.
Yeah.
So mimi kwa regime yenye nimelelewa baba akiwa asha retire. Unaona, my father retired in 2005. That means hiyo ndio period mimi nimelelewa mzazi akiwa hana, unaona.
Yeah, sure.
So that's when you can feel the pain that a parent undergoes. A parent mwenye alikuwa na work na saizi hana job, una get.
Yeah.
So hawa jamaa, maybe I can't say, I can't think for them, but I think they forgot that there's life without something, unaona. So kulelewa hayo mazingira, mi naona Mungu pia labda akinifungulia njia, nataka nirudishe wazazi katika zile enzi zenye walikuwa nacho, unaona.
Yeah, sure.
Ndio mimi nimejiwekea huo mzigo wote, nikasema kuliko nikae hivi napeleka msichana wa Valentine's, napeleka demu happy, napeleka napigisha mtu masherehe nini nini. Hizo vitu zote wacha ni transfer zirudi kwa mzazi, kwa sababu mapenzi nimejaribu, kila mtu ameona nimejaribu, unaona. Na lakini matunda yake ni yapi? Moyo wangu unakwazika, machozi kila siku, na lose focus, unaona.
Yeah.
So kurudiana na ule msichana kwangu mimi naona ni kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na kuingia katika mahusiano mengine kwa sasa, labda nahitaji kufikiria vizuri, unaona, ili nisifanye makosa kama yale tena kwa maisha yangu.
Yeah, sure bro. So unajua nikuulize, umesema kurudiana na yule msichana haiwezekani. So what if upate mwanadada ambaye bado anakuonyesha, ashaanza kuonyesha mapenzi hivi, utaweza maybe umpenda kando na yule mwanadada ambaye mlipitana naye hivi, mlipitana naye?
Okay, mtu akinionyesha mapenzi, ili mi pia nimpe mapenzi yangu, kwa sasa yani at this level, lazima nione huyu mtu analeta nini kwa maisha yangu, unaona?
Yeah.
So that in case kama chochote kitafanyika kule mbele, at least kuna umuhimu ambao huyu mtu alileta kwa maisha yangu, kuna uzuri ambao alikuja nao, unaona?
Yeah.
Lakini sasa mtu amekuja ye empty handed, amekuja hivyo, yani ye amekuja tu kwa sababu ya mapenzi. Huwezi jua nia yake ni gani, unaona?
Ya mapenzi. Ni gani?
At least saa hizi tunafaa kufikiria in a way that ikiwa mi najaribu kufanya contents online ili kuleta kipato kwa nyumba, wewe pia unaweza enda pale kwa kibanda ukafanya kitu, mwisho wa siku uje na kitu fulani, unaona?
Na kitu fulani. Yeah.
Lakini sasa unapata mtu anaona, oh, huyu jamaa ni public figure, hey, yuko single, wacha mi nimchukue, nini nini. Ndio inawezekana unafollow mtu, lakini vitu vingi huhappen, unaona?
Yeah.
Like, unaona dem anaweza kucrushia. Akikucrushia na unyamaze kama one week. Unajua hiyo crushness inaisha na anasahau kama wewe ni binadamu na anakuchukia hivyo. Unaona? So, mi yani, I fear making any other worst mistake in my life.
Yeah.
Like,
So bro, nikuulize, unajua kuna wanawake wengi sana wanakufuatilia sana, wanataka kuwa nawe kwenye mahusiano na wanahitaji bado, hawajui ulivunjwa moyo, wewe umepitia mambo magumu sana kwenye mahusiano, hawajui kama umevunjwa roho sana. Na wale ambao maybe wanapita pale YouTube wanakukomentia, wanakuhitaji, maybe wengine wanaku-DM pale Instagram, Twitter, kila sehemu wanakufuatilia fuatilia tu wanakuhitaji because they know ulikuwa heartbroken, sasa uko single. Unalichukuliaje hilo bro?
okay, it's a positive thing. That means I'm useful in the society.
Yeah.
Na ukini DM, acha kuuliza kama na date kwa sababu unanikumbusha uchungu ambao nimeupitia, unaona?
Yeah.
You just come directly, shoot your shot. Tukivibe, tutavibe. Kama hatuta vibe, ndo hivyo. Okay, watu wamekuwa wakini DM au madem. Na kenye mi huwaambia ni saizi niko Kilifi. Na ukini DM ukiwa Nairobi, mimi kwa sasa siwezi amini mapenzi ambayo, yani a distance, hiyo relationship ya distance. Kama huyu tuko hapa hivi, just a walking distance. Mtu akakufanyia.
Mombasa, Kilifi.
Mombasa Kilifi is a distance of 300 bob. At most 300, unaona?
Yeah, 300 at most. Yeah.
So kumaanisha nikiwa na 600 naweza enda kwake nirudi, of which hiyo ni naweza enda kila siku, unapata? Lakini sasa umesema leo tuko na mtu niko naye Nairobi. Nairobi kwenyewe ndio kitovu cha usaliti, kitovu cha heartbreak, kila kitu yani, unaona?
Yeah.
So mimi sijai jibu mtu vibaya. Na I'm good enough 'cause I usually reply all messages.
Yeah, sure.
Kila msemo ambaye ni text, dem yote mwenye DM, kama umewahi ni DM na nimekosa kureply, basi nikumbushe leo.
So itabidi okay bro, unajua kuna kitu ambacho umesema mapenzi ya mbali huyawezi, na nimekuuliza kuna wale ambao wanakutext wanakuhitaji, na at first you had said wewe hutaki mapenzi. Mbona unanichanganya bro? Because umesema maybe ukipata mtu ambaye yuko karibu, yani at least maybe utaweza vibe, provided kuna vibe, so utaweza ingiliana naye mudate. So unaona bado bro unachanganya. So your stand iko wapi? Utaweza date ukipata mtu ambaye ako serious ama?
Initially nimekuambia lazima nione huyu mtu anakuja na nini kwa maisha yangu, unaona?
Yeah.
So when I say vibe, si kuongea peke yake, ni tuone tunaingiliana aje, unaona?
Yeah.
Lakini yani I'm not planning for that. But if it comes, alafu I see this is a positive thing, then itakuwa sawa.
Kabisa.
I don't mean I'm dating, I don't mean I'm going to date in the near future, unaona? And if I date maybe, yani labda tu mafans wangoje. Kama nita date, lazima yani ni date mtu mwenye atafurahisha hao mafans, na hao mafans pia watamfurahia, unaona?
Yeah.
Yeah.
Okay bro, unajua tumepiga story mingi. Wewe unajua ni kama brother yangu. Last time ulinikasirikia sana, lakini sababu ulielewa ni kazi pia ulitulia tu.
Okay, huwa kuna pressure pia huja na mambo kama haya, unaona? Kwa sababu, okay, kuna watu huja tu kwa DM yako wakitaka kujua your progress.
Na hiyo ni jambo nzuri kwa sababu mtu akikuja kwa DM yako akitaka kujua progress yako, inamaanisha una umuhimu fulani kwa maisha yake, unaona?
Yeah.
Kwa hivyo kuna wale watu walikuwa wanasema, "Ah, Flexis ungefanya unge huyo dem futa tu namba yake, amekuembarrass nini nini."
Yeah.
The only thing I can tell my fans ni kuwa mimi hata tukikosana kiasi kipi, hata tukikosana aje, siwezi futa namba yako.
Yeah.
Kenye nataka ni at least uone kama kuna kitu nilikuwa nimekuahidi, kama kuna dream labda tulikuwa tumeshare pamoja, nataka uione nikiachieve. Unaona?
Yeah.
So kuna watu walikuwa wananiambia, "Ah, Flexis, delete number huyo dem, msahau kabisa kwa akili yako."
So bro, kidogo tu tafadhali. So do you still talk with the lady?
We don't talk, but okay, I can't say huwa tuna view status zake, but yeye view status yangu kwa sababu I have a lot of contacts.
Yeah.
So kuview status mi kwangu huwa kidogo challenge, unaona?
Ni ngumu because kazi mingi.
Kazi mingi pia ziko hapo, lakini siku moja labda nikipitia, she's one of the people anaweza angalia status yake, unaona?
Yeah.
Kwa sababu pia lazima nijue anaendelea aje. Yeye pia anataka kujua huyu mtu ana make steps gani kwa maisha, unaona?
Yeah.
So ile siku mi kufeel ni kama umenikosea ama kukasirikia, haikutokana na kuwa umenikutanisha na ule msichana. Kosa ambalo ulifanya bro ni kutoniambia, uniambia Flexis tunaenda mahali tuende tukutane na ule dem.
Okay bro, si lakini nilikuelezea saa tulipomaliza nikakwambia unajua ni kitu ambacho alikuwa ameniambia kutoka mapema. Ngoja na mimi ni sip kidogo. Ni kitu ambacho aliniambia kutoka mapema. Na mimi mwenyewe singetaka kukuambia sababu ungelipenda ama ungechukulia kidesign fulani ambayo ni tofauti sana.
Okay, me I'm one of the positive people. Mi yani huchukulia kila kitu positively, unaona?
Yeah.
That's why nilikuwa nakwambia siwezi futa namba ya mtu kwa sababu huwezi jua kwa nini uko na huyo mtu, unaona?
Yeah.
Namba za kila mtu ambaye tumewahi husiana naye. Na kufika mwisho wa siku ananiambia, "Hey Flexis, I'm the one who was wrong. I'm the one who was wrong." But I say, you are wrong because you never believed in me, you never trusted me. But what can change that now? Kwa sababu kama kutoniamini ilikufanya ukanisaliti, nini itabadilisha huo usaliti ukulete saizi?
Hii tu.
Sure.
Kama si labda lifestyle yenye inaanza kubadilika, unaona?
Naanza kubadilika.
Muonyesha na kila kitu. Bora ingeenda na project za Flexis.
So kosa ambalo ulifanya ni hilo tu, lakini uzuri wake ni kuwa tulisuluhisha pale, na mi I don't hold grudges. Kama kuna mizigo ambayo niliondolewa na nilijiondolea, ni ku hold grudge na mtu.
Singeambia hata bure, alikuwa wa
Yeah, sure. Na hivyo ndo inafaa tuishi bwana. Unajua kukasirikiana pia unajua unaelewa ni kazi bro.
Nilikuwa nimeamka tu project. Nilikuwa na project anafaa ku upload, hii yenye ameupload leo morning.
So pia maybe ni, I know nilikosea ndo maana nika apologize because nilikuja kama ni ambush hivi, kitu ambacho sio kizuri unaona.
Nilikuwa naishughulikia hiyo usiku.
But anyway bro, ushasema kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka mafans wasikie, mafans wako pia wasikie, mafans wangu wasikie.
Singe? Ah, nimezoea tu kwenda kuchill hapo nje kuna peace.
Unajua wengi mafans wako ni wangu pia, wangu ni wako.
Ndio.
So watafurahi sana kupata interview. Na pia bro, so unajua ni gani utaweza waambia, ni hebu wapatie advice wale ambao wana date na wale bado hawako kwenye mahusiano.
Wateja, lakini ng'ang'ana hapa.
Okay, kwa sababu mi si date, mtu hatachukua nini advice yangu ya kudate.
Okay, ushaikuwa kwenye mahusiano bro?
Nishaikuwa kwa mahusiano, lakini yani mara mingi huwa nikipata watu wenye wana date,
Akafanya inabidi niinue kipara.
Yeah.
nikiwaambia kitu wanasema utatuambia nini na wewe udate. Huyu anatuambia nini, unaona?
Yeah.
So msee yote mwenye una date, acha tu hii, acha nikae vizuri, niseme vizuri, naangalia ile kamera vizuri.
Yeah. Ishikie kabisa hii.
Acha nishike. So mazee, kama una date, hapo nje una date kabisa. Kitu cha kwanza yafaa ujue ni sababu gani imekufanya udate. Unaona? Ni sex imekufanya udate, ni pesa za mtu zimekufanya udate, ni sura ya mtu imekufanya kudate, ama ni feelings. Dating is a feeling. Mapenzi sio choice.
Sure.
Mapenzi sio choice. That's why watu walikuwa wananiambia, "Flex, why can't you just forget this lady?" No, I can't forget because you can't just transfer feeling itoke kwa roho iende kwa mtu mwingine hapo na hapo. Unaona? So if you feel that person, you have passion in that person, you romance, yani uko na hiyo romance kwa huyo mtu, then that's the right person to date. Lakini kama ufeel huyo mtu, kama huyo mtu, yani hisia zake kabisa haziko, basi mama baba achana na hayo mapenzi. Unaona? So date a person you feel, date a person you have passion with, ni mtu mwenye hata ukiongea ama ukifanya chochote kibaya kinamhurt vibaya sana yeye pia. Chochote kibaya kikufanyikia hata anaweza lia mahali ako, unaona? Do you know mimi saizi naweza kuambia My ex saizi akifanyiwa kitu chochote, I can cry.
Sure.
Because she's someone you can't just forget like that. Unaona?
Very sure.
Yeah. So that's what I can tell my people who are dating.
Na wale ambao wadate.
Wala hatu date mazee.
Hata mimi si date ukumbuke.
Oh, uliacha?
Uliacha kwani unakumbuka nikiachwa last?
Nilikuwa nadhani ulijaribu kumove on. Unaona ukipiga luku hivi sana sana mimi nadhani labda, eh?
Ya, hata unapigaga ruku msee. So kama unapiga luku hiyo design, so kuna mtu.
Nilikuwa nadhani labda someone is behind. So wewe umekuja kwangu mimi najivalisha mwenyewe bro.
Kabisa msee.
Yeah. So kwa wale ndugu zetu ambao hawadate, mazee focus. Tafuta pesa. Kwa sababu huwezi tafuta mapenzi, tafuta pesa. Focus on your dreams. What do you want to achieve in this life? Fuata tu hiyo peke yake. Ndoto yako ni muhimu kuliko kutimiza ndoto ya mtu mwingine, unaona? Then kama wewe ni dem na mtu anakuambia anataka kusaidia ku achieve dream, I mean anataka ku achieve dream yake kupitia kwako, mazee kataa kabisa, unaona? Lamonike kwa mfano, demu ndio huyu, si ndio? Jue saizi ushakuwa public figure, unaambia huyu dem, wewe pia jue unajua kuimba, nataka nikusaidie uende ukue star. Unaona? Lakini nia yako si kumsaidia, unataka kupitia hapo ufaidi ni mapenzi, unaona? So mademu kuwe keen, kuweni keen kuingia mahusiano. Kama uko single, just keep it single like that. Your time is coming.
Yeah, sure.
Yeah.
Mazee ndo hivyo tukawa tumepiga story na jamaa wangu mshikaji fulani ambaye ni mtu ambaye nafurahi sana kwa kufanya kazi pamoja because ni furaha yangu pia ni Mwenyezi Mungu alitukutanisha. Na nadhani mafans wangu umepata kile kitu ambacho mlikuwa mnahitaji kusikia kutoka kwake. Amesema yuko single, hayuko ready kudate, but akipata mwanadada fulani ambaye yani vibe inaingiliana, mtu ambaye bado wakipiga ukiketi chini wanapanga malengo ya usoni, ye bado yuko ready, lakini bado hayuko ready sana. So simuelewi pia, lakini mkisikiza interview at least mtaweza muelewa kidogo. Anyway, tushamaliza interview na wanangu wa nguvu, nishafanya kile kitu ambacho tunafanyaga. Enda subscribe kwenye channel yake ambayo ni Officialflexis, na pia don't forget to subscribe to my YouTube channel pia ni Lamonike TV, mlike, comment and share. Na nyuma ya kamera kama kawaida nakuanga mtu mbadi, mtu mnyamwezi, yani mtu ambaye anafanya kazi fulani amazing. Akiwa nyuma ya kamera tu unatuliza tu, yani sababu unamwaminia zaidi. Ni mtu anaitwa Igodena. Igodena pia anafanyaga what we call pranks. Ana YouTube channel yake pia anafanyaga pranks fulani amazing sana. Na huyu jamaa kuna changamoto fulani amepitia, yani ndio hivyo, alikuwa kazi zake hivi alafu akavamiwa kidogo, akapigwa mapanga kidogo, but at least bado anazidi kupiga kazi, maana anajua kazi ndo kila kitu. But nadhani Flexis watamuongelesha kwenye channel yake, at least pia naye apatiane maoni vile aliumia nini nini, vitu kama hizo, au sio bro?
Yeah, ndio. So kuna hiyo video ya director wetu ambaye jana amevamiwa na tunashukuru Mungu yuko sawa. Tumeenda hospitali kitu saa 8. The whole interview itakuwa kwa Officialflexis. Make sure unaenda kusubscribe pale. Subscribe hapo kwa Lamonike sana. Tuinuane wazee, tusonge wote pamoja. So hatuwezi kuwa tutapata views ya video over 20K. Wewe unaangalia video unaruka tu bro. Just subscribe. Subscribe is just free. Share ni free, liking ni free, commenting ni free bro. Mbona utumie data mingi kuwatch na data moja ya kusubscribe ikushinde?
Maji.
Yeah, so make sure you subscribe kwa Lamonike. Follow him on TikTok ni Lamonike TV.
Lamonike TV.
Instagram bado ni Lamonike TV. Facebook bado ni Lamonike TV. Alafu sasa utakuja ule kwa Flexis ni Officialflexis, YouTube Officialflexis, Instagram Flexis page ya Facebook ni Flexis Ndiwa. TikTok tulitolewa lakini we'll be coming back.
Ndio hivyo mazee, kila kitu kimeisha na wanangu wa nguvu wa Nairobi, unajua nawakumbusha hivi, niko barabarani nakuja hivi karibuni, narudi kwa kishindo aisee. Najua mmenimisi sana, mmenimisi zile mitaa zangu za kawaida, pipeline wapi huko. So tunapiga shughuli nzima, nikikuja maybe next week majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitakuwepo Nairobi, au sio? Pull up mazee.
Siende.
Eh?
Siende.
Naenda bro, tarudi bro. Najua utanimisi lakini pia nitawamisi pia.
Siende huko.
Nitarudi bro. Anyway, imeisha hivyo mzee baba.